Alizaliwa miaka 34 iliyopita Njombe akiwa anaona. Baada ya kupata elimu yake na ujuzi akapata mume, wakafunga ndoa na kubahatika kupata watoto wawili. Siku na saa asiyotarajia akaugua macho na sasa haoni tena. Huyu ni Angela Kilasi mwenye ujuzi wa uuguzi na ukunga. Angela anasema kama si wazazi wake kumpokea baada ya kutelekezwa na mume wake ndani ya basi, yeye na watoto wake sijui wangekuwa wapi. Angela, tukupe pole sana.
Asante sana, nashukuru.
Labda mtazamaji wa Makutano TV angependa kufahamu historia yako kwa ufupi.
Asante, nashukuru sana. Kwanza kabisa kama mlivyoambiwa, kwa majina naitwa Angela Kilasi. Mimi ni mkazi na mzaliwa wa Njombe. Miaka 6 iliyopita nilipoteza uwezo wa kuona. Elimu yangu nimesoma shule ya msingi nikiwa sina ulemavu wa macho. Nikabahatika kusoma shule ya sekondari Njombe nikiwa sina ulemavu wa macho. Hatimaye nilikwenda chuo cha uuguzi na ukunga Peramiho na kuhitimu pale kama muuguzi na mkunga, sikuwa na ulemavu wa macho. Baada hapo nilikuwa nafanya kazi vituo mbalimbali ikiwemo kituo cha kazi Uwemba, hospitali ya Peramiho, hospitali ya wilaya Makete. Hivi ni vituo baadhi ambavyo nimeweza kufanya kazi kipindi nikiwa mzima. Na nilibahatika kuolewa, nikawa naishi Mafinga. Wakazi wa Mafinga watakuwa wananifahamu. Na mwaka 2014 mwezi wa 11 ghafla nilipata tatizo la kupoteza uwezo wa kuona. Kwa ufupi nilipata ulemavu wa macho. Niliugua na nikawa nimelazwa hospitali ya wilaya Mafinga. Baada ya kutoka pale madaktari wakasema twende hospitali ya rufaa Iringa, kutokana kwamba pale walikuwa hawana kipimo cha kuweza kumulika ndani na kugundua kuna shida gani. Hivyo walitupa rufaa ya kwenda hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa Iringa. Kipindi hicho nilikuwa na mume wangu ambaye alinisupport kufika huko hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa Iringa. Madaktari walimuita, walinipima, lakini baadaye walimuita kwa pembeni, sikujua labda waliongea naye chochote. Baada hapo tulianza safari. Walisema turudi baada ya siku 28 kwa uchunguzi zaidi. Kipindi chochote nilikuwepo sioni bado. Kwa tulipoanza safari tuliingia kwenye gari tukiwa pamoja. Tulikaa siti zinazofuatana, ina maana ni siti moja. Kwa sababu mimi nilikuwa sioni, kwa hiyo nitegemea usaidizi zaidi kutoka kwake. Lakini gari ilipoanza kuondoka, nilipojaribu kuangalia pale, kupapasa pale ambapo na yeye alikuwa amekaa, nikaona hayupo. Nilikuta pana abiria mwingine, mama huyo, ambaye nilipomuuliza mbona umekaa wewe hapa alafu aliyekuwepo hayupo, akasema yeye ameona hapana mtu na ndio maana amekaa mahali pale. Kwa hiyo nilipata mshtuko mkubwa sana kwamba ametakuwa amekwenda wapi. Kwa hiyo nilimwomba simu anisaidie nimtajie namba kwa sababu nilikuwa naifahamu. Nilimtajia namba yake ya yule mume wangu. Akapiga, nikajaribu kuongea naye na kumuuliza uko wapi, akasema mimi gari imeniacha. Kwa hiyo nikamuuliza gari imewezaje kukuacha, mbona tuliingia wote? Akasema mimi gari imeniacha, cha kufanya wewe nenda mpaka Njombe kwa sababu Njombe ndio nyumbani. Akasema wewe nenda tu mpaka Njombe na nguo zako nitakuletea kesho. Kwa hiyo nikamuuliza sasa nitaendaje, mbona hata nauli hujanilipia? Akasema wewe nenda tu. Kipindi hicho nilikuwa na mtoto wa miezi 2. Mtoto ni mdogo na mimi sioni, sijalipiwa nauli. Yani hali ilikuwa ni ngumu, nikawaza huyu
Na mtoto ulikuwa naye kwenye gari?
mtoto alikuwa na binti wa kazi, kwa sababu tulienda sisi kama sisi, mtoto alibaki na binti wa kazi nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa mimi, mtoto yupo nyumbani kwa ambako tulikuwa tumetokea tunaishi. Kwa hiyo nilipoona hali imekuwa vile, ikabidi niombe msaada kwa mama, kwa sababu namba mama nilikuwa naijua kichwani. Kwa hiyo nikamtajia yule abiria, akampigia simu mama. Mama alituma wadogo zangu haraka waje kunisaidia. Kwa hiyo wadogo zangu walipanda gari mpaka Mafinga. Na kwa sababu walijua mtoto hana usaidizi, hana msaada wote, waliwahi kumchukua mtoto ili aweze kukutanishwa na mimi mama. Kwa tulipotoka pale wakanilipia nauli mimi ya basi sasa kwa ajili ya kufika Njombe kupata msaada zaidi. Kwa sababu sikuwa na msaada, yeye manake amebaki nyuma na sielewi aliposhuka, yani atakuwa alikuja kwa gari ya saa ngapi au nini kilitokea au alibaki huko huko, sikuelewa. Maana niambia wewe nenda tu.
Angela, nini kilitokea kuugua kwako?
Hii kitu ilitokea ghafla kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 11. Niliamka nikiwa vizuri tu. Lakini na nilifanya shughuli zangu vizuri mchana wote.
Kama mida ya saa 8 saa 9 mchana, nikasema ngoja nipumzike ndani. Kwa hiyo baada ya pale ndio ilikuwa last vision yangu kuona. Sikuona tena mpaka nilipokuja kuona siku ya pili niko hospitali. Sasa sioni. Ila nipo hospitali. Sina shida yote, yani nipo vizuri lakini sioni. Kutoka pale ndio ilipokuwa changamoto. Kwa hospitali nilikaa siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa ndipo tulipopewa referral ya kwenda hospitali ya mkoa Iringa.
Na wazazi walikupokeaje sasa?
Kiukweli wanasema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Wazazi wangu kiukweli waliumia sana. Na uzuri walimuuliza, walimpigia simu mume wangu na kumwambia kwa nini umefanya hivi kwa mwenzio na hali unajua kwamba haoni. Kikweli aliwajibu majibu ya kuumiza kiasi kwamba hata kama mzazi kiukweli unaumia. Aliwaambia mpokeeni, mimi mzigo wenu nimewaachieni hapo. Umeona? Kwa hiyo ni majibu ya kuumiza. Na mimi nilipomuuliza kwa nini umeamua kufanya kitu hiki, akasema ukome ndio ujue dunia ina watu wakorofi. Kwa hiyo yani ilikuwa ni majibu ya kuumiza tu, ndipo wazazi wangu walipochukua jukumu la kunitunza mimi pamoja na watoto wangu.
Umebahatika kuzaa watoto wangapi pamoja naye?
Mimi na watoto wawili, ambaye ni mkubwa wa kwanza Anuarite na huyu wa pili ambaye ni Alphonse. Ambaye ndio kipindi hicho alikuwa na miezi miwili. Lakini huyu mwingine naye pia alikuwa hajaanza shule. Na huyu mwingine alikuwa miezi miwili. Yaani ilikuwa ni wakati mgumu sana, lakini namshukuru Mungu kwa sasa Anuarite yupo darasa 6, Alphonse yupo darasa la kwanza.
Na baada ya kuachana tangu siku hiyo, ulibahatika kuonana naye tena? Alikuja kukuona ama kuona watoto ama hajawahi kutokea tena?
Hakuwahi kutokea mpaka pale ambapo kwa sababu ya shughuli ninazofanya kuna baadhi ya viongozi wa serikali ambao waliniona nafanya, wakaona kwa nini naumia peke yangu wakati muhusika wa ambaye nimezaa naye yupo. Kwa hiyo walifanya jukumu la kumtafuta ustawi wa jamii. Walimpata na aliambiwa aje ripoti Njombe. Kweli alifika. Baada ya kufika hapo kupewa maelekezo, kikweli hakuonyesha ushirikiano, hakuonyesha kunipa support. Aliandikiwa barua nitakiwa atoe kila mwezi 70,000.
Ilikuwa mwaka gani?
2018. Kwa kutoka nipate 2018, yeye alipatikana 2018 mwezi wa 7. Kwa hiyo alitoa hela ya matunzo mwezi wa 8 tu 70,000. Kwa hiyo hakutoa tena. Hajawahi kutoa tena.
Bila shaka alikuwa ni mume wako wa ndoa ama mlikuwa mkiishi tu?
Ni mume wangu ambaye tumefunga naye ndoa na vyeti vya ndoa ninavyo pia.
Na pengine ulibahatika kurudi kanisani ama kwenda kwa wazazi wake kuzungumza nao kuhusiana na tukio hilo?
Kwa sababu yeye wazazi wake walishatangulia mbele ya haki, kwa hiyo ni kijana ambaye hana wazazi, labda ni walezi tu. Sasa mambo ya walezi ni mtu awe na uelewa wa kuwasikiliza, lakini yuko busy kiasi kwamba yani wala sio kusikia kwamba labda ataelekezwa kitu akaelewa. Kiukweli mimi naona kwa hali ilivyotokea ilibidi ni mtu wa kuelewa kwamba mwenzangu umemkuta, labda mimi nishirikiane naye, lakini hakufanya hivyo. Na wala kwenda kanisani labda kusema imetokea hivi, hapana. Kwa hiyo nikabaki sana, sana nipo njia panda.
Hebu tufahamishe kidogo, jambo hili lilikuumiza kwa kiasi gani na ulichukua muda gani kurudisha moyo wako?
Kiukweli niliumia. Niliumia sana. Yani niseme ukweli, nilikuwa nikiomba kwa Mungu kila siku, sikuacha kulitaja jina lake mbele ya Mungu. Na mwanzo niliumia sana kiasi kwamba inakuja ile hali ya kusema au labda nijiue pamoja na watoto. Yaani nife mimi pamoja na watoto pia niwateketeze. Lakini nashukuru roho ya Mungu iliniingia, nikawa navumilia sana. Ulemavu ni kitu kigumu sana. Yaani kinapokuja sio rahisi hivyo kukikabili. Kwa sababu ni mabadiliko makubwa sana. Ulizoea kuwa vizuri, unakuwa hauko hivyo. Alafu marafiki pia wanatoweka. Kwa sababu mtu kishakuwa unaomba. Kwa vyote mara nyingine unakuta hata kupiga simu labda ikaita tu, unajua huyu lazima nataka kuniomba. Napoteza marafiki. Kwanza nipoteza marafiki kwa sababu rafiki anajua unataka kuomba. Kwa hiyo sio rahisi kuwa watu wengi wanakukwepa. Nilikuwa nasikia nyimbo nyingi wanasema ukipata shida unakuwa peke yako. Kwa kweli zile nyimbo watu wanavozimba ni nyimbo za kweli kabisa.
Maisha yako mapya na watoto yalikuwaje mwanzoni na hivi sasa yapo?
Mwanzoni maisha yalikuwa magumu sana. Kwanza kama isingekuwa wazazi wangu, hali ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu ningeenda kwa nani? Na nani angenipokea kunihudumia? Kwa sababu kama mtoto mdogo yule alikuwepo ni mdogo, anahitaji msaada mkubwa sana wa mtu anayeona. Wazazi wangu waliona ningeweza kumpata ulemavu kwa sababu kuna wakati ambapo nilikuwa nageuza miguuni, unasema unyonyeshe huku, mara umemgusa macho, mara umefanya nini. Kwa hiyo wakachukua jukumu la kumtafuta maziwa ya kopo kumpa ili mradi mimi nisiweze kumuumiza. Kwa sababu unaweza kushangaa kidole umpeleka jichoni moja kwa moja ukamuumiza jicho.
ukafanya nini. Kwa hiyo hiyo nashukuru sana wazazi wangu kuchukua jukumu hilo, walinisaidia kwa kiwango cha juu sana. Mimi pamoja na watoto.
Na kazi yako ya uuguzi ilishaje? Na una ujuzi mpya hapa?
Kiukweli kazi ya uuguzi na ukunga, tuseme kazi sekta ya afya, unapopata ulemavu hasa wa kupoteza uoni, huwezi kuifanya tena. Tofauti na ualimu, kwa sababu ualimu utafundisha, kuna nukta nundu utaweza kuelekeza wanafunzi, lakini unapoteza uwezo wa kuona ukiwa katika kada ya afya, kwa sababu itahitajika uchome sindano, itahitajika uzalishe wazazi wale, utafanyaje ikiwa huoni? Kwa hiyo sekta hii unapopoteza uwezo huo, sijui labda kama ikija kubadilika miaka ijayo kwamba labda mtu aliyepoteza uwezo wa kuona sekta ya afya labda akaingia kwenye kundi la uelimishaji, hiyo inaweza ikawezekana, labda kuelimisha kuhusiana na masuala ya ukimwi, counseling, hiyo inawezekana, lakini sijui, sijaona hiyo labda ikianzishwa. Lakini kwa sekta ya afya inakuwa ngumu, yani ukipoteza vitu hivyo ujue kila kitu kimepotea, labda ubadilishe fani, uende fani nyingine hizi unaweza ukafanya kazi katika hali kwamba uone.
Angela, hapa naona una bidhaa. Unaishije sasa baada ya mume wako kutelekeza, kazi yako ya uuguzi kupotea? Unaishi vipi nyumbani kwa wazazi hapa?
Kiukweli kimwanzoni ilikuwa ngumu, lakini baadaye niliwaza kwamba natakiwa kufikiri nifanye kitu kingine ili mradi kisaidie, kwa sababu wazazi wangu nao wanazidi kuwa wazee. Sio kila siku wataweza kunisaidia, lazima na mimi niumize kichwa ndafanya nini. Ndipo nilipopata mawazo mapya, kwa sababu nakuta watoto wanasoma kila kirudi shuleni, babu bibi naomba daftari, mama sina kitu. Kwa hiyo hapo ibidi sasa nianze kuwaza kwamba na mimi nijiongeze kwenye chochote, hata kama sitapata pesa labda za kwenda huko hospitali, lakini nipate pesa ndogo ndogo za kuweza kujikimu, hasa kununua vitu vidogo vidogo ambavyo nitaweza kuvipata. Ndipo nilipoanza kufikiria sasa nitafanya nini. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naviona nikiwa naona, nikawa napata mawazo sasa naweza kukifanya, je, kile nilichokiona kipindi kile naweza kukifanya hivi ambavyo sioni? Kwa kweli ndio nilipoanza mazoezi hapo. Nashukuru familia, nilisema nitaanza na vitambaa. Nashukuru sana familia ili ni support. Niliomba wakanipa mtaji wa 40,000. 40,000 ikanisaidia kuchonga frame. Nafikiri frame zinaonekana hapa. Kwa nikachonga frame, alafu hela nyingine nikanunulia nyuzi. Nilivyoanza kufanya mazoezi, kiukweli sio kazi rahisi. Ukiwa huoni kufanya vitu hivi, iliniwa ngumu sana kwa sababu nilikuwa na hisia ya macho. Kwa hiyo nilianza kushona kitambaa cha kwanza nikaharibu. Nikaja cha pili nikaharibu. Nikaja cha tatu nikaharibu, ikabidi nitulie. Kwanza nione hapa nitafanyaje. Kwa hiyo nikaumiza sana kichwa, nilipojaribu cha nne nikaweza. Ikanisaidia nikazidi kufanya mazoezi kiasi kwamba hata kwa siku namaliza dazani nzima. Nikitulia nashona, nikianza asubuhi mpaka jioni nakuta nimemaliza.
Siku yako ya kwanza kufanya kazi na kumaliza ili ulijisikiaje?
Kiukweli niliona yani, nikaona kumbe ya mambo yanawezekana. Nilifurahi sana. Nikasema Mungu nisaidie basi hata niwe naweza kufanya hata chochote. Angalau hata kimoja tu niweze kufanya kiasi kwamba, kwa sababu unapopata ulemavu ukakaa tu unapata mambo mengi sana, stress zinakuja. Na mimi kwa sababu nimesomea mambo ya afya, nilikuwa naona nakufa huku najiona, yani nateketea. Stress zile zinaniumiza sana, naona napata pressure, pressure inaharibu figo. Ukiharibu figo moja kwa moja unapata kisukari, yani vitu vingi, magonjwa mengi sana yanaibuka. Kikweli niliona sasa kumbe Mungu mawazo yangu yote taweka hapa kwenye kazi yangu nayofanya. Kwa hiyo ikanisaidia kupunguza mawazo, kwa sababu nikiwa busy na malengo yangu kwamba leo nimalize dazani yangu moja, kwa hiyo sipati ile kuumia. Natingwa sana kwamba hata simu sioni umuhimu, kwa hiyo natingwa sana na kazi. Ilikuwa inanisaidia.
Sasa kazi yako hujawahi kuiona, unapataje hisia kwamba kazi yako ni nzuri na
Kiukweli mwanzoni kwangu ngumu sana. Yaani nimeanzia mbali sana. Mwanzoni mwanza kujifunza, nimeanza kujifunika blanketi kwanza natengenezea kitandani. Alafu naogopa kumwambia mtu mkubwa angalie, namuita mwanangu, hebu njoo angalia. Kizuri kweli hiki? Kwa sababu yeye ni mdogo na mimi mama amenizoea. Ananiambia mama hiki umekosea. Hiki hapa labda uanze tena. Kwa hiyo nafanya tena, kikiwa kizuri ananisifia. Kikiwa kibaya anasema sivyo. Kwa hiyo kikiwa kizuri sasa natoka nacho kwa wakubwa, nitamuonyesha baba, nitamuonyesha mama, wadogo zangu, sasa hichi kizuri, hapa boresha hivi. Kwa hiyo ndio nilivyokuwa mpaka kufikia wakati nakuta natengeneza kitu. Ndio.
unapata hisia yoyote kwa kazi yako unayoifanya?
Naipata kwa sababu lazima labda kwenye rangi, lakini ninapochanganya rangi maana yake najua hii ni rangi fulani niliyoiona kipindi hicho. Kwa hiyo akili yangu inaniambia ukichanganya rangi fulani na rangi fulani kitu kitakuwa kizuri. Kwa hiyo nikifanya hivyo alafu nikamuonyesha anayeona, ananiambia hii rangi umeweka vizuri sana.
Kwa hiyo mimi napata nguvu ya kuzidi kuboresha kazi zangu.
Na soko unauza wapi sasa? Hivi vitambaa unatengeneza, vikapu hapa unatengeneza, soko lake kubwa ni wapi?
Nashukuru sana. Kuna msamaria mwema, mara nyingi sana huwa naomba wenye maduka kunisaidia. Kwa hiyo kuna mmojawapo alijitolea kunisaidia kwamba nikishona niwe napeleka dukani kwake, ananiwekea pale. Kwa hiyo wanaopenda watanunua kutoka pale. Na pia huwa natumia zaidi matamasha. Kama nikisikia siku ya wanawake naweza nikatokea, au Sabasaba au nini. Kwa hiyo matamasha yananisaidia, na kwa sababu mimi naimba, kwa hiyo mimi naomba fursa ya kuimba, lakini nikiimba naomba pia jamani na bidhaa zangu, kama kuna mtu anaweza kunisupport. Kwa hiyo ndio hivyo ninavyoendesha. Kwa hiyo hata ilivyokuwa imekuja corona, kikweli imeniumiza. Kwamba huwezi kufanya kitu. Mimi nategemea mikusanyiko, niuze bidhaa, nipate hela ya watoto, nipate chochote mwenyewe, lakini hivyo kwa vile kweli kwa wakati mgumu, sio rahisi, unatoka unaenda wapi, haiwezekani.
Kwa mfano ujuzi wa vikapu hivi uliupata wapi?
Ujuzi wa vikapu hivi, vikapu nishaviona nikiwa naona. Kwa hiyo sasa nikasema kama vikapu nilishaviona wakati naona, na huko ndio nakotoa taaluma kwamba hiki kitu nishakiona, je, naweza nikakifanya nikiwa sioni? Na mara nyingi ilitokea kipindi hicho nilikuwa na kazi, hata ukimwona mtu anafanya vitu kama hivi unapuuza. Unasema kwamba mimi nitafanya wapi? Kwa hiyo unamuona lakini huwezi kusema ufanye wewe kwa sababu una majukumu mengine. Sasa ilipokuja kunikuta kwamba kumbe kile kitu naweza nikafanya, mbona saizi nimetulia? Ndipo nilipoanza kujaribu. Nafanya, wenye macho angalia, hiki hapa bado. Hiki hapa hivi basi nikakuta tayari nimezoea.
Asante sana. Angelo, watoto wanasoma wapi na darasa la ngapi, na sasa watoto wanasomaje?
Wanangu wanasoma shule ya msingi Mabatini. Mwanangu wa kwanza Anwalite yupo darasa la 6, wa pili Alfonsi yupo darasa la kwanza shule ya msingi Mabatini. Nashukuru Mungu anawasaidia, anajitahidi kufanya vizuri.
Na nani anakagua kazi zao za shule, masomo, kwenda kwenye mikutano ya walimu inakuwaje?
Mikutano ya walimu nashukuru kuna bibi na babu, kama kuna mikutano ya kwenda wananisaidia kwenda, kuna wakati wananisaidia kwenda kusikiliza. Lakini pia kazi zao wanakagua, na mimi mwenyewe ni mwalimu mzuri sana. Lazima nihakikishe kila siku nauliza leo umesoma nini? Nauliza umesoma nini, hebu niambie. Maswali nauliza ya kutosha. Nafikiri Anwalite mwenyewe anajua, namuuliza sana. Na anaposikia kuna fursa za kuandika insha labda zimesikika, namwambia jaribu hii uandike, unaweza ikakusaidia.
Na changamoto sasa ni zipi?
Changamoto kiukweli ni nyingi kutokana na hali yangu. Kwanza kabisa kwamba mimi nahitaji support ya kutoka labda kwenda kufuata labda material. Unatoka sehemu moja sikwenda sehemu nyingine, unahitaji support ya mtu. Kwamba huwezi kusema labda utatembea wewe mwenyewe hivi na hivi, umeona. Na kama hivi wazazi huwezi kusema utawasumbua muda wote. Kama hivi baba ana changamoto ya stroke, hawezi kusema atatembea. Mwanzoni alikuwa ananunulia kabla hajapata hiyo shida. Namwagiza tu baba, ukienda mjini utaniletea kitu fulani, lakini kwa sasa hawezi kusema atatoka. Kwa maana kama utaagiza kwa bodaboda, na maana utabidi umlipe bodaboda, nichukue kitu fulani hivi na hivi niletee. Siwezi kusema nawatuma watoto bado wadogo kwa maeneo ya mjini, magari ni mengi bado, siwezi kusema nitawatuma. Japo mara moja maduka karibu naweza kuyatuma. Lakini changamoto nyingine ni mtaji wa hizi kazi ninazofanya. Kwa sababu pia hapo kuna mahitaji. Unaweza kushangaa umepata hiyo, umenunua hiyo material, umeuza, alafu kuna shida imetokea ambayo labda hitaji fulani ukaitumia ile pesa yote, ujue mtaji umesimama. Kwa hiyo mtaji bado ni mdogo, sina kiwango kile cha juu cha kusema nitakuwa sana. Lakini pia changamoto ya ofisi, kwamba bidhaa unaziuzia nyumbani. Ofisi ya unajua kwa mtu ni kwa mtu.
Nini ungependa usaidie?
Kikubwa mimi nilikuwa nachoomba support yao. Kwanza kabisa wajue sisi walemavu tunapitia mambo mengi sana. Na hata wanapoona tunafanya vitu vidogo kama hivi, watupe support kubwa. Kwa sababu mimi naamini walemavu wengi wapo majumbani. Nguvu wanazo. Lakini nani anawafikia mpaka huko waweze kufanya vitu vidogo vidogo hivyo? Umeona? Kwa hiyo watu support, wanapoona kazi ndogo ndogo kama hizi tunafanya, hata kama wanaweza kuzisajili zikawa zinaingia labda kwenye Sabasaba, tukatambulika rasmi kwamba hii ni kazi fulani za walemavu wanafanya 1 2 3, au wengi wanafanya kitu fulani, anaweza labda hata akafundisha wengine hiki kitu, inakuwa rahisi. Umeona, kupata support kubwa kutoka kwa serikali. Kikubwa ndio hicho, kutuwekea center at least, kwa sababu unakuta hata vyuo vya ujasiriamali kwa walemavu unavikuta mbali sana. Ukiangalia mfano hata Njombe mkoa mzima, wapi unapata mafunzo kama hivi? Kama mimi mwenyewe nisingetumia juhudi yangu kujifunza mwenyewe, labda ningepata wapi? Sasa watambue kwamba walemavu wapo wengi, na sisi walemavu unapotuona njiani ujue tumetoka mbali. Walemavu wengi wako nyumbani hawatoki. Mimi leo unaweza ukaniona nimetoka, lakini nimeshakaa miaka 3 4 nyumbani sijatoka.
Nguvu nazo, uwezo wa kufanya kazi nao, na kazi nyingine nimeshafanya labda miaka miwili mitatu nimekaa nazo nyumbani, nani ananisaidia kutoka nazo nikaonekana?